Au ni mentor wake, alimdisi mule ndani na Travis Scott aliachilia. Lakini hakuishia hapo. Kama unakumbuka wimbo wa Like That ambao ulianzisha beef ya Kendrick Lamar pamoja na Drizzy Drake, Travis Scott alikuwa ni mshikaji ambaye alikuwa akisisitiza kipindi ambacho Metro Boomin ana preview albamu yake, alikuwa akisisitiza wa play ngoma Like That ambayo ni ngoma ambayo Drake kadisiwa ndani.
Just play that.
Oh man.
Please, bro. I'm sorry, bro. Metro's trying to get out of here.
You want the album right now, nigga?
Yeah, get the.
All right, fuck it, fuck it, fuck it.
Hiyo ni according to Pusha T, lakini DJ Akademiks alikuja kumkanusha Pusha T na kusema kwamba Pusha ana taarifa za uongo kwa sababu verse ya Drake iliandikwa masaa kadhaa kabla albamu ya Utopia haijaachiwa. So ni kumaanisha kwamba kipindi Travis anamsikilizisha Pharrell Williams pamoja na Pusha T albamu ya Utopia, Drake alikuwa bado hajamdisi Pharrell Williams. Lakini swali linabaki pale pale, kwa nini Travis karuhusu Pharrell adisiwe kwenye album ambayo tayari alishamshirikisha? I go by the name Credo the King.